Kwanza ni mpongeze mwenyekiti wa mtaa huu kwa kuitisha mkutano wa wananchi tena mapema kabisa, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na taratibu pia za kiutumishi kwa nafasi yake ya mwenyekiti. Sehemu ambayo inaonyesha uhai wa utendaji wa serikali ya mtaa ni pamoja na kuitisha mikutano ya wananchi. Tumekuja kusikiliza changamoto baada ya taarifa mbalimbali ambazo tutazipokea kutoka ofisi ya mwenyekiti. Lakini nimekuja na kaka yangu, ndugu yangu, Mheshimiwa diwani wa kata ya Miburani, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji Halmashauri ya Manispaa ya Temeke, Mheshimiwa Mkenga. Kurasini kwake si ngeni, anaijua ipasavyo, na yeye kwa sababu ni diwani mkongwe kuliko madiwani wote wa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke, pengine kata hizi zote anazijua vizuri. Kwa hamna sehemu ambayo Kurasini ama eneo la Manispaa ya Temeke unaweza ukampoteza. Karibu sana Mheshimiwa Mkenga, usalimie wananchi. Karibu.
Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa, kikao chako hiki nisikunyang'anye na tusikunyang'anye kikao chako. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mlivyosikia, naitwa Juma Rajabu Mkenga, ni diwani wa kata Miburani. Tunapakana hiyo upande huu na nyinyi mko upande huu, lakini nimezaliwa maeneo hayo, kwa hiyo miaka yote na viwanja vyangu vya mpira vya kukua. Ndugu yangu anacheka, tumechezea Kurasini mpaka na kufikia umri huu. Kwa hiyo Kurasini naielewa vizuri. Na mimi nikupongeze sana mwenyekiti. Nikupongeze sana mwenyekiti pamoja na wajumbe wako, lakini la msingi uliofanya unaendelea kutimiza yale ambayo unatakiwa uyafanye. Ni muda mfupi umetoka kuchaguliwa, leo unakuja kutoa shukrani labda na kutoa mambo yako mengine. Yaani unaonyesha serikali maana yake nini? Najua Mheshimiwa diwani, mimi mwenyewe kwangu hakuna hata mkutano mmoja mpaka sasa. Sasa naona nikaanze nikawaambia wale ndugu zangu wale, jamani fanyeni mikutano. Hawa wananchi wanapowachagua wanataka kujua kinachokuwa kinaendelea. Na uniwe radhi kidogo, nichukue muda kidogo niseme maneno mawili matatu. Ndugu zangu, iko hivi. Nchi hii inaongozwa na katiba, sheria, kanuni, lakini na maelekezo ya viongozi. Kimsingi hapa tu kwenye serikali ya awali kabisa, hii ndio serikali ya watu. Unapokuja kwenye mkutano wa mwenyekiti, ndio serikali yenu. Na hapa ndio mwanzo wa kutoa matatizo yenu, changamoto zenu, furaha zenu hapa. Jambo linalozungumzwa hapa, litakaloamuliwa hapa, maana yake kwenu mnajijengea kasheria kadogo katika mtaa wenu hapa. Kwa hiyo kile mtakachokisema hakuna mtu atakayewaingilia, ili mradi kisipingane na sheria za nchi. Kwa hiyo kuhudhuria mikutano nimeona jambo la msingi, na nilikuwa namwambia ndugu yangu, huu mkutano umenifurahisha kuona watu kwa saa 10 watu washafika kwenye mkutano huu. Sisi tulikuwa na kazi nyingine, tuna kazi nayo hatujamaliza, huyu bwana niko naye. Kuna kazi ambayo tunatakiwa tuifanye. Aliponiambia kuna mkutano wananchi, kama mimi twende nikaone kidogo afu tutarudi huku tuendelee na kazi yetu. Lakini nilitaka kusema nini? Nilitaka kusema huu ndio mkutano unaoamua hatima ya maisha yetu katika mitaa yetu. Na kama mwenyekiti, jambo kubwa unataka kulifanya katika mtaa huu na uonekana uache alama ni kitendo cha kuzungumzia mambo yako kwenye mikutano kama hii. Kwa hiyo najua na niwaombe, mimi nachotaka kuomba wananchi ni vyema na mikutano hii tubadilike. Tuje kuwasikiliza watu. Yaani usije ukasimama mwenyekiti unasimamia kuanzia dakika ya kwanza mpaka nusu saa, saa nzima unaongea. Usiongee kitu, waambie ongeeni nyie. Wakutukane, wafanye nini, lakini maana uongozi ukubali kila kitu. Ukija kwenye mambo haya ya uongozi ukubali na kila, kwa sababu unaongoza watu wa kila aina. Hapa kuna makabila tofauti, kuna mtu ana desturi zake, mila, kila kitu tofauti, dini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe ndio jalala lao, wewe ndio unaonyesha, uonyeshe maono. Kwa hiyo ukubaliane na mambo mengi ambayo yanaweza kutokea, kwa sababu usikasirike. Jambo la msingi usiomkasirikie mtu mwenye kuja na ubaya, mwenye kuja na lolote, wewe kila mtu mtu wako.
Na ukifanya hivyo utakisaidia sana chama chetu cha Mapinduzi kupata ushindi mkubwa.
Tumekuwa tukitumiwa meseji kwamba unatakiwa uandike muktasari ya kukutambulisha kwamba wewe ni msimamizi katika familia yako ambao una makaburi pale. Sasa swali langu nilikuwa nauliza, je, sijui ni kwa mwenyekiti, lakini mi naanza na protokoli yangu, wewe na wewe ndo. Je, hichi kinachoendelea ni sahihi? Ikiwa kikao kile cha tarehe 12 mwekezaji alisimama akasema kwamba mimi nimeshindwa, labda aje mwekezaji mwingine. Sasa hizi message tunazotumiwa inasema kwamba mwisho ni tarehe 31 Januari 2025. Sasa nilikuwa nataka niulize, je, kile kikao mkandarasi, yani tuseme huyo mwekezaji, ilikuwa kiini macho au hapa imekaaje? Maana mpaka sasa hivi watu hatujui, tunaambiwa kama unakaa sijui Manzese upeleke muktasari huko, tunachanganywa changanywa. Kwa hiyo nilikuwa nataka tupate ufafanuzi kwenye kikao hichi, kwa sababu mimi pia kuna wengine walitoka Musoma, mtu amekuja amerudi, mara yuko Musoma message imemfikia. Kwa hiyo sasa mtu hata ukimwambia mimi sielewi, na mimi tunakuwa tunapata mashaka mashaka. Kwa hiyo mwenyekiti, hapo kabineti imetimia. Nakumbuka kwa mara ya kwanza mtendaji wa mtaa alikuwepo pale siku ile rasmi, mheshimiwa diwani. Kwa hiyo tunaomba kidogo utupe lonja, hata na sisi tukiulizwa huko tujue cha kusema na nini cha kufanya. Asante sana.
Mama, swali lako ni zuri, sijui niseme ni swali au hoja. Ni kweli siku ile ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 12, jambo liliishia vile kama ambavyo umesema. Lakini kuna watu walimfuata mwekezaji yule ambaye alikuwepo pale, walimfuata wenyewe kwa muda wao, wakamuomba kwamba tunaomba jambo liendelee. Kwa hiyo kwa maamuzi yake jambo likafanyaje, wakatoa hiyo message. Lakini kwa ofisini tulisitisha message zile kuendelea kutumwa, na kuna watu wanakuja wanalalamika, sasa hatujatumiwa message, hatujazipata hizo message. Tulishasitisha hilo jambo, na kama kuna lolote ambalo litaendelea basi mtapata taarifa kutoka katika ofisi yangu. Na lakini japo kuna wengine wanaendelea kuleta hiyo mitasari, tunaogopa kuambia msilete basi rudini, tunawachanganya watu. Sisi tunachokifanya tunapokea, tunahifadhi ili lolote litakalotokea mbele tuweze kufanyaje, kutoa taarifa ambayo iko kamili. Kwa hiyo ni hivyo tu mama.
Kwa majina naitwa Rosemary Richard Wambura, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kurasini. Nilikuwa na mkutano na wananchi. Mkutano ulikuwa unahusiana na utambulisho baada ya uchaguzi. Pili, nilikuwa na mkutano wa kupata hoja kutoka kwa wananchi ili kuendeleza mtaa wetu kwa pamoja. Mkutano huu umelenga mikakati tutakayoendelea nayo katika mtaa wetu na mafanikio ya mtaa wetu, na pia tulikuwa tunaunda kamati ambazo zitauendesha mtaa wetu. Nimependa niwatoe wananchi wangu wa mtaa wa Kurasini hofu kwa upande wa ubomoaji wa makaburi. Mkutano wa leo umetoa majibu sahihi kwamba makaburi yale ule mradi umesitishwa. Kwa hiyo wawe na amani mpaka jibu litakapotoka tena kwa uongozi wetu, lakini kwa sasa hamna tena ubomoaji wa makaburi, na wasiwe na hofu juu ya ubomoaji wa makaburi, zoezi limesitishwa. Naomba wawe na amani. Mimi napenda niwatoe hofu wananchi wangu na niwaelekeze vizuri tu kwamba niwape matumaini kwamba sisi zoezi limesitishwa, ila litakapoanza tutatoa taarifa kamili na tutasimamia kwamba wananchi wanapewa haki zao stahiki na ubomoaji unaenda sahihi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hakutakuwa tena na mambo mengine ya kuwadanganya wananchi na kuwapotosha, bali tutasimamia haki za ndugu wote walio wastiri watu wao katika makaburi ya kwa Bongololo.